Hello guys, naitwa Monica Onesphore Kilala. Naweza nikasema mimi ni member wa SLP, Saniru Laboratory Platform, na kuingia Saniru Laboratory Platform ilikuwa ni choice. Ilikuwa ni choice ambayo niliifanya kutokana na requirement zake zilizopo ndani yake. Nikasema mimi nataka kuwa mtu fulani, hivi kwa nini nisiwe? Na naiona hii platform ipo kwa ajili ya faida yangu. Basi hapo na hapa nipo. Na leo nipo na founder wa SLP ambaye tunaweza tukamuona ni mtaalamu mwenzetu, ndo ni bosi wetu actually. Naomba ajitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, napenda kujiita mtaaluma, lakini profession yangu ni medical laboratory technologist, actually ni mtaalamu wa kufanya vipimo vya maabara. Mimi ni trainer pia, nafundisha kwenye mitandao, maana yake napenda kujiita cyber tutor. At the same time sasa unaweza ukaniita e-tutor, maana yake kwenye mtandao online, lakini pia at the same times mimi ni CEO na founder wa platform inaitwa SLP.
Tupo hapa leo kuongelea kuhusu SLP, maana hata mimi nipo pale, lakini kuna muda najiuliza maswali mengi. Hivi aliwaza nini kuanzisha hii SLP? Hivi bosi, unafikiri uliwaza nini? Na unaweza ukatuambia nini kuhusu kidogo kuhusu SLP?
Nashukuru sana. Labda nianzie kwenye SLP ni nini? SLP ni ufupisho wa maneno Saniru Laboratory Platform. Hii ni kama hub au jukwaa la wataalamu wa maabara wao kujadili mambo yao ambao wanaweza wakawa na faida na kumtengeneza mtaalamu bora. Lakini mwisho wa siku tuhakikishe kwamba tunaboresha sekta ya afya kwa kuwekeza nafasi kubwa kwenye hii sehemu ambayo inachangia takriban 70% ya maamuzi ambayo yanakuja yanatathmini afya zetu, maana yake kwenye kuboresha sekta ya afya. Kwa hiyo wazo ambalo limekuja Saniru Laboratory Platform kwa ukubwa tunaweza kuangalia kama ni hub. Hub ni kama sehemu ambayo itawakutanisha wataalamu wa maabara kutoka kona mbalimbali ambao tunaweza tukabadilishana fursa, tukabadilishana taaluma, tukabadilishana weledi. Mwisho wa siku tunaweza tukatengeneza best version ya jinsi sisi tulivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kikubwa sana. Na Saniru Laboratory Platform kwenda moja kwa moja, hii ni non government organization. Ni sekta kama binafsi. SLP imeanzishwa kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Act namba 24 ya mwaka 2002 ya sekta binafsi ya Non-Government Organizations, ambayo imekuwa ikiboreshwa mara kwa mara. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi serikali inawekeza nguvu nyingi sana kwenye mfumo unaitwa PPP. PPP, P3. Inaitwa Public Private Partnership, yani kutengeneza uhusiano kati ya sekta binafsi na sekta za serikali. Kwamba ukiangalia mfumo wa dunia kwa ujumla, kuna taasisi kubwa sana ambazo sio za kiserikali ambazo zinatoa mchango mkubwa kwa wananchi kuhakikisha kwamba serikali pia inaweza ikaenda vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu zile mtu anaweza akawa na mchango binafsi wa mtaani, akawa anaona na wazo zuri ambalo anaweza akaliwasilisha, basi kupitia sekta binafsi na kupata jukwaa hili ambalo linaruhusu kikatiba, basi unakuta mtu anaona kwamba anawiwa kuanza kwa ajili ya kuboresha. Ukiangalia kuna makampuni kama Moderna. Moderna ni kampuni ambayo wameongoza kutengeneza chanjo za COVID wakati inatoka COVID-19. Kuna kampuni za AstraZeneca, hizo ni makampuni, lakini kuna kampuni za Pfizer, Pfizer ni biotech, ni makampuni yaani ni sekta binafsi ambazo serikali inakuja inatumia hizo nguvu. Kwa ukiangalia mataifa yaliyoendelea, utakuta masekta binafsi zipo ambazo zinaweza zikafanya vitu vikubwa sana, na baadaye kwa kushirikiana vizuri bega kwa bega na serikali zinaweza zikafanya vitu vizuri. Kwa hiyo umeona kwamba tutengeneze kitu ambacho hakijawahi kuwepo kwenye nchi yetu, kama kuwa na platform hub ambao wataalamu wa maabara wanaweza kukaa wakajaribu kubadilishana mawazo, kubadilishana taaluma na kuleana pia, na kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo tunakutana nazo kwa mara kwa mara tunaweza tukazisolve, alafu baadaye tukifika kwa wananchi sasa ambao tunahudumia, tunakuwa kwenye mfumo ambao tunaweza tukatoa huduma bora, tukatoa majibu sahihi. Wazo lilikujaje? Mimi nimekuwa rais wa serikali ya wanafunzi nilipokuwa chuo. Muda wote nimewekeza kuwasaidia vijana wadogo ambao wanakuwa. Huyu anakuja na tatizo la ada, huyu anakuja na tatizo anakosa morali ya kusoma, huyu anakuja na tatizo sijui mwingine anapata matatizo hata mapenzi. Unaweza kukuta mtu kaachwa kwenye mapenzi, anakuja na msongo wa mawazo, anakuambia hawezi na kusoma, kesho ni mtihani. Unakuta wengine unakuta wanapoteza muda kwenye mazingira ambayo labda hayana mchango mkubwa sana kwenye maisha yao, hayana mchango mkubwa sana kwenye kile ambacho wanakitazamia.
Kwa hiyo unakutana na namna hiyo, lakini sio hapo tu, sikuishia pale chuoni. Kwa hiyo nimetoka pale, kabla hapo kuwa rais nilikuwa pia naibu waziri wa elimu. Ukiwa naibu waziri wa elimu, ukiwa kwenye wizara ya elimu chuoni, bado una mwanya mkubwa sana kukutana na nafasi hizo ambazo zinahusu elimu na maarifa. Kwa hiyo kwa sababu ni chuo cha medic, ni chuo cha kitabibu, kwa hiyo nikajikuta kuna wale wanafunzi ambao wanakuja kwenye zile fani wanaona changamoto ambazo zinajirudia. Lakini baada ya pale nilipokuja kuanza kazi zangu pia nimekuta kuna vijana wengi. Kwa mfano ukiangalia ajira, labda nilipokuwa nafanya kazi, labda kazi yangu ya kwanza, nilikuwa kuna wanafunzi naletewa kwa ajili ya kuwafanyia mafunzo mbalimbali. Ukiwa mnakaa mnaongea, kuna vitu vipya ambavyo unavipata, unaona kuna changamoto kama zinajirudia kwa wale vijana ambao wanaendelea kukua. Lakini pia kwenye ajira yangu nyingine ambayo nipo, nimepewa nafasi ya kuwasimamia coordinate wanafunzi wa field, ambao wanafunzi wanaokuja kujifunza mafunzo kwa vitendo wale wanapokuja kila mwaka kutoka vyuo mbalimbali nchini. Kwa hiyo na kuna ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya zile internship ambao kutoka vyuo mbalimbali nchini na wengine hata wanatoka nje ya nchi. Lakini ukija ukiangalia wale wanafunzi, kuna matatizo ambayo kama changamoto ambazo zinajirudia. Utakuta mwanafunzi anasoma lakini hana morali ya hiyo kada ambayo anaisoma, hajui, hana taarifa za kutosha kuhusu ile kada ambayo anaisoma. Mwingine anaona kwamba amepoteza kwa matokeo ambayo ameyapata labda alipokuwa labda form 6, labda matokeo hayakuja mazuri, ikampelekea kwamba alichokuwa anapanga sio hicho ambacho anakuja kukisoma. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wamepoteza sana ule uelekeo, wanakuja pale watu hawana matumaini, wanakuja wanatenda. Lakini kuna wengine unakuta anakuja hana ustadi ambao unategemea. Yaani kwa mfano tunategemea labda tunaongelea mambo labda ya kuotesha vimelea. Tunataka tuwafundishe kuhusu kuotesha namna gani tunavyofanya. Unajikuta unapoteza muda kuelezea kuhusu viotesheo vya wale vimelea, kwa sababu wanafunzi wanaonekana kama hawana taarifa za kutosha huko walikotoka kuhusu hivyo viotesheo. Kwa hiyo unajikuta unatumia muda mwingi. Sasa unakuta hakuna taarifa za kutosha kuhusu kada ambazo wanafunzi wanasoma. Lakini pia unaweza kukuta kuna matatizo ya fedha, wanafunzi wanapata matatizo ya fedha, lakini pia wanafunzi pia wana matatizo ya kimaadili, yani kuna ulimwengu fulani wa kiroho ambao pia wanafunzi kuna sehemu fulani mfumo wa utandawazi kama umekuja umeathiri. Sasa kupitia pale tukaona kwamba kwa nini tusitengeneze kitu ambapo kama kuna wanafunzi wachache ambao wameleta mrejesho ambao naweza nikasema kwamba okay, kuna mwingine anakuja anakuambia, brother Saniru, mimi nilikuwa nasoma hii kozi tu kwa sababu ya mama yangu. Yaani kumridhisha tu mama yangu, kumridhisha baba yangu. Lakini baada ya kukutana na wewe, nilipokuja labda field, nimebadilisha kabisa mtazamo na sasa hivi naweza nikasoma vizuri, nikaconcentrate, nikaona ukubwa wa hii taaluma. Sasa kwa nini tusitengeneze wigo mpana wa kusaidia watu? Kwa ndio maana tukatengeneza hub ambayo itakutanisha sasa, watakutana na huyu brother Saniru na watu wengine ambao watakuwa kwenye ile cycle ya maarifa na uzoefu, watasaidia kwa ajili ya kunani ya kushare experience. Kwa hiyo hiyo ni SLP na lengo limetoka wapi? Yeah, asante.
Nataka niulize, tunajua ndio SLP ni hub, ni platform, lakini tunajua pia wewe ni mtu ambaye una elimu, una Laboratory Medicine Academy. Kwa nini hujaamua tu kuiendeleza ile Laboratory Medicine Academy? Maana na ile nao ni platform kwa ajili ya wanamaabara kukutana, kufanyaje? Yaani nataka chachu, why SLP? Why not other platform? Why SLP? Yeah.
Nashukuru sana.